Ninasoma kitabu cha kwanza cha Wakorinto mlango wa 13,
Wakorinto
mlango wa 13 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote, haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii hubatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo nini na hivyo na hivyo na kadhalika.
Mwenyewe.
Mimi naona sababu kubwa ni kukosekana kwa upendo.
Kukosekana kwa
Upendo unakuwa umekosekana. Upendo ni kinyume cha haya yote tuliyosoma. Ukiwepo upendo, haya yote tuliyosoma ni inakuwa moja inakuwa negative, nyingine inakuwa positive. Kwa kukosekana upendo ndio sababu ya vitu yote. Sasa nikanijia wazo tufanye nini? Kwanza ili uweze kujua upendo na mkoba wake mzima, wazungu wanasema package yake yote, ni lazima ujifunze upendo ni nini kwa mwanandoa. Na upendo unaleta wajibu kwa mwanandoa, wajibu wa mme kwa mke ambao ni kumpenda mke wake, na wajibu wa mke kwa mmewe ni kutii.
na mke.
Sasa kupenda nini? Kutii nini? Inakuwa ni elimu pana. Sasa nikaanza kujiuliza swali, msingi mkubwa kabla sijaingia kwenye ndoa, nahitaji kujua ndoa na wajibu wangu ni nini, naenda kufanya nini.
Ndio.
Sasa nikaanza kujiuliza swali,
Samahani kidogo hapo, umesema ndoa na wajibu.
ndoa na wajibu, nahitaji kujifunza.
Ndoa na wajibu.
Kwa hiyo unakuja kugundua kuna changamoto kwenye kujifunza ndoa na wajibu, na huko ndo kunakopelekea kuna takwimu kubwa ya ndoa nyingi za sasa hazifiki mbali, tofauti na ndoa nyingi za zamani
Kweli.
kabisa. Leo hii tunamuona, tuchukulie mfano wazee wetu Uwagile na nyumba yake, kina mzee Masawe tunaona hapa. Ukiangalia wana muda gani sasa, unaweza kukuta zaidi ya miaka 40. Kwa nini miaka 40? Alafu tuanze kutafuta fulani na fulani wako wapi leo? Unakuta kuna vijana wameachana kabisa. Sasa nikaanza kujiuliza swali, hata tu kwenye Sunday school hapa tunajadili mambo ya ndoa, vijana wako wapi? Hata waliooa tu hivi karibuni watafute hapa sasa hivi, unawaona sasa watajifunza.
It's true.
Unajua vitu vingine twende tu kwa uhalisia. Tunaposema kunatokea gap fulani la kujifunza mambo haya, wakati mwingine hata vijana wenyewe Mungu tu awasaidie kupata ufahamu. Unaweza kukuta kabisa hata vijana ambao tungetarajia wajifunze wako nje huko. Mimi naongea kwa uchungu kabisa. Tangu haya masomo tumeanza, mimi wakati mwingine nafuatilia hata watu ambao tungeweza kujengeana msingi hawapo. Na hata walio wajuzijuzi hapa hawapo. Sasa sisi tunaendelea na kuimarika na kudumu huko, baadaye litakuja kutokea kanisa mahala fulani la ambao watu, unajua hata kwa swala la kuachana, ngoja niseme moja, hata kuachana si tu kuachana physically.
Ndio.
Kuna watu wameachana na wanaishi nyumba moja na wameachana.
Ni kweli. Kweli.
Sasa vitu ambavyo si kanisa halisi la Mungu. Kwa mimi niseme kuna tatizo kwenye ndoa na wajibu katika kujifunza. Kwa mimi tatizo la kwanza ni kukosekana kwa upendo. Asante.